Sababu nina kama siku 3 au siku 4 sijatokea hapa. Kwa hiyo unavyoona ndugu zangu bado harakati zinaendelea, nafurahi sana. Lakini kuna vitu ambavyo ameongea Brother Libe hapa. Mimi sio mwanasheria, lakini kuna vitu ambavyo vinanitatiza kwa sababu ukiachana na kutokuwa na mwanasheria, lakini kuna zile pillars za laws, yani ile misingi ya kisheria na zile kanuni za kisheria na zile sayansi za kisheria. Mimi hiyo issue ya kuwazuia BAWACHA wasifanye siku ya mwanamke duniani Mara, inaonyesha ni jinsi gani hawa polisi jinsi gani ambavyo wanasema wao ni walinzi wa sheria, lakini hawazijui sheria. Kesi ya Chadema kuhusu ile nini sijui mgawanyo wa mali sijui nini na nini waliofungua kina Mohamed Saidi, ile ni kesi ya madai. It is a civil case. Ni kesi ya madai, ni civil case. Kesi ya madai polisi haiwahusu. Mahakama ndio inabidi itoe summons ikishirikiana na polisi, lakini sio polisi aibuke tu atasema tunazuia sijui nani Chadema wasifanye mkutano wa hadhara kwa sababu sijui wamezuiliwa. Yaani kesi ya madai polisi inawahusu nini? Sijui wanasheria kama nitakuwa nakosea, lakini yani nina 90% concept ambayo naisema iko katika fact. Kesi ya kina Saidi Muhammad na nani sijui yule wa kina Kom ya kuhusu mgawanyo wa mali wa Chadema is not a criminal case, it is a civil case. Sasa masuala ya civil case polisi wanaingiaje? Yaani nchi rafiki yangu tunashindwa kuelewa, yani tunashindwa kuelewa rafiki yangu. Yaani polisi kesi ya madai na kuhusu nini? Yaani polisi leo uje ufanye usimamie kesi ya ugomvi mimi na mke wangu. Polisi usimamie kesi ya mirathi. Yaani ilibidi polisi wapewe summons na mahakama, mahakama ndio wazuie hao Chadema. Sasa kuna polisi wanakuja na vielele, sijui Chadema mmezuiliwa shughuli za kesi ya madai, polisi anaingiaje? Hao BAWACHA wanafanya hiyo sijui siku ya mwanamke duniani sijui nini na nini na nini. Mahakama ndio inabidi itoe summons na itoe fact, sio kwa kujisikia. Yani kuwa kuna fact na miongozo ya kisheria ambayo ina connect wao kuhalalisha wao kuwapa summons Chadema kwamba nyinyi mmezuiliwa kufanya shughuli za kisiasa kwa sababu ya kesi ya madai ya kina Saidi. Sasa juzi mimi naona polisi amekaa rafiki yangu na manyota tele, yani amekaa anapiga mkwala watu wasifanye. Sijui aliwasiliana hata na mahakama au ndio tu wanatafuta upenyo ili wakiongea waweze kupandishwa vyeo, wawe ma IGP na wawe manini hao makamishna. Yaani nchi ya ajabu sana hii. Yaani uelewi hii ni kesi ya jinai, uelewi ni kesi ya madai. Yaani shagara bagara. Polisi utamkuta kwenye kesi ya madai, polisi utamkuta kwenye kesi ya jinai. Polisi kesi ya madai itamuhusu kwa kuhusishwa na mahakama. Ninavyojua mimi, maybe akili yangu ni ndogo na sheria sijui. Yaani kesi ya madai ni kwa sababu tu ya Tanzania sio wenyewe sheria tuzijui. Kesi ya madai haitakiwi uende polisi. Kesi ya madai unaenda kufungua shauri mahakamani. So why shauri ambalo limefunguliwa mahakamani na kina Saidi la madai, polisi leo walivalia njuga Chadema wasifanye shughuli za siasa? Kuna vitu vingine yani unajiuliza, unaona aisee, ni mtihani sana katika taifa letu.
Ni mtihani sana kaka Bozo, ni mtihani sana kaka Alberto, Alpha, nani Arthur, Vital Dream, AJ, Ribe na Braza Mafilombe hapa. Ni mtihani. Yaani polisi anaivalia kesi ya madai kwa udi na uvumba, yani mvua na jua. Yaani watu hawa wako maofisini ili waokomoe wananchi, sio kuwatengenezea urahisi wananchi. Yaani kuna vitu ambavyo unajifikiria sasa, yani kuna kitu amekizungumza hapa Brother Ribe, amesema kwamba watu wanazungumza masuala ya Iran na hiyo Israel na USA, lakini hawa watu hawajui kwamba unajua iko hivi mimi sipo katika ushabiki, mimi sikubaliani na Waisraeli kuhusu kumiliki ardhi ya Wapalestina. Sikubaliani na Waisraeli, yani sikubaliani na Waisraeli, nakubaliana na Muirani, nakubaliana na Muirani kuwasaidia Wapalestina kunyang'anywa haki zao, lakini sikubaliani na Muirani kutumia nguvu kubwa kugombana na Muisraeli na Marekani. Hii vita hii ambayo inaendelea sasa hivi ni upumbavu wa Irani. Irani hawezi akamshinda Marekani. Anyway, nisiingie kwenye mavita sana, lakini hoja yangu ni kwamba kwa kumalizia kwamba Irani hawezi akamshinda Marekani hata kidogo. Yeye Marekani anagombana naye, Marekani anagombana naye kwenye ardhi yake. Yaani Irani Marekani anagombana naye kwenye ardhi yake. Yeye Marekani nchi yake iko huko hata wapakani. Sio utapiga sio Bahrain, sio utapiga Dubai, utapiga nini. Sasa ujinga wa Irani sasa hivi ndio ujinga wa CCM. Kwa wale ambao wanashabikia hivyo vita vya Irani wanasikitika sijui wa Irani kuuawa, wanasikitika sijui Ayatollah Khamenei kuuawa. Sisi huku Tanzania, yule yani wale ambao wanasikitika wa Israeli na wa Marekani kumuua yani Ayatollah Khamenei, sisi huku Tanzania tuna Waisraeli na Wamarekani ambao ni wa CCM wanatuua.